To me! Hey! You listening to? You want to hiding?
Oh yeah. Here we go. Ni katika nchi ya Finland. Kijana huyu alitelekezwa na mamake akiwa na umri wa miaka 2 tu. Ni baada ya mamake kupata mwanaume mwingine mwenye pesa. Hivyo mtoto huyu akawa analelewa na babake kwa miaka yote hiyo. Mpaka leo ikatimiza miaka 18, mamake hajawahi kumjulia hali kwa namna yote ile. Iwe kwenda moja kwa moja kumuona mwanaye au kumpigia simu. Haka kadunia kana watu wakatili balaa. Kijana ameshakuwa mkubwa sasa. Hivyo anataka kuonana na mamake. Babake hakuwa na hiana, akamwelekeza mwanaye sehemu ambapo anaweza kumpata mamake. Anapoishi na babake ni Finland ndani ndani huko Swekeni, na kwa upande wa mamake aliolewa mjini, ila baadaye wakahama mjini na kwenda kuishi pembezoni mwa mji, na sio kwa sababu hawakuweza kuyamudu maisha ya mjini. La hasha, ni vile watu wenye pesa hawapendi kuishi sehemu zenye pilikapilika nyingi na makelele kibao. Wanapenda kuishi sehemu tulivu ambayo imetulia tuli. Kijana anafunga safari kwenda kumtafuta mamake ambaye amfahamu hata kisura, maana aliachwa akiwa na miaka 2. Hata mamake pia sidhani kama anamkumbuka mwanaye, kwa sababu kadiri mtoto ambavyo anazidi kukua hata sura pia hubadilika. Maisha anayoishi kijana huyu nyumbani na babake sio mazuri kabisa. Wanaishi maisha fulani viloko. Wakiamka asubuhi hawanywi chai, wanakunywa juisi ya migagi na mapera. Hata nauli yenyewe ya kuendea kwa mamake ana lift yenyewe ameomba kwenye gari za kubebea ng'ombe. Gari la kubebea ng'ombe likamshushia hapa kwa sababu lenyewe linaelekea mjini na yeye anaelekea kwenye barabara ya Dawson. Na mwendo kutoka hapa hadi huko Dawson safari bado ni ndefu balaa. Akawa anajaribu kusimamisha magari walau apate lift ya kumsogeza mbele kidogo, lakini kila gari ambayo anaipiga mkono ikawa isimami, ni kama vile madereva walikuwa wamuoni. Ikapita gari fulani hivi nayo akaisimamisha, lakini ikapita tu. Kijana akakasirika na kumtukana dereva bonge la tusi. Mara ghafla dereva gari hiyo akapiga breki na kuanza kurudi nyuma kumfuata bwana mdogo. Kijana anatetemeka na subiria hatima yake baada ya kumtukana dereva huyu. Kufika hapa gari ikasimama. Dereva ni mzee mmoja hivi ambaye ana nywele nyingi na muonekano wa kutisha. Mzee ana matatu mwili mzima, usoni mpaka kwenye vidole. Mzee anauliza, una shida gani kijana, unaelekea wapi, unataka nikupe lifti? Kijana anatetemeka kwa hofu, anajiuliza inakuwaje mtu ambaye nimemtukana alafu wala ulizii kuhusu tusi ambao nimemtukana, badala yake ananiulizia kuhusiana na kunipatia lifti. Sura yenyewe mzee inatisha na ukiangalia vizuri na ladha fulani vya ukatili ndani yake. Kijana ikabidi tu aseme hapana, nasubiria lifti nyingine. Mzee akasema sawa, akawasha gari na kuondoka. Kufika mbele kidogo akageuza gari na kuanza kumfuata bwana mdogo. Kijana kuona gari imegeuza inamfuata akashikwa na oga, akahisi leo ndo mwisho wa maisha yake. Mzee anamuuliza kijana, kwa nini unaniogopa? Au ni kwa sababu ya muonekano wangu? Mimi sio mtu mbaya kama ambavyo unanidhania, njoo nikupatie lifti mpaka huko ambapo unaenda. Kijana akakubali, akapanda na safari ikaanza kuelekea kwenye barabara ya Dawson. Ni kweli kijana amekubali kupanda kwenye gari, lakini hana imani kabisa na huyu mzee. Anahofu muda wote ile roho yake inaweza kuchukuliwa na hata akitaka kukimbia hawezi kwa sababu tayari ameshaingia ndani ya gari. Mzee hapa akitaka roho ya kijana anaichukua vizuri tu bila kipingamizi chochote kile. Ndege kashanasa tunduni, kijana anasali sala zake zote mpaka ile sala ya toba ili kama atamaliza mwendo basi huko endapo akapumzike kwa amani. Wakiwa wanaendelea na safari, mzee akawa anamuuliza kijana maswali kadha wa kadha. Anamuuliza una miaka mingapi, unatoka wapi na huko unapoenda kwenye barabara ya Dawson unaenda kufanya nini? Kijana anasema na miaka 18, ametoka sehemu moja hivi ambayo inaitwa Wellington na anaenda huko kuonana na mama yake mzazi. Mzee anasema naamini utakuwa na furaha sana kwenda kuonana na mama yako. Kijana anasema hapana, kwa sababu sijawahi kuonana naye kamwe. Kufika hapa kwenye barabara ya Dawson, mzee akamshusha kijana. Mzee akaendelea na safari yake na kijana naye akawa anaelekea kumtafuta mama yake. Usione ukadhani kweli sura sio roho. Mzee sura yake na muonekano wa kikatili, lakini roho yake ni nzuri kupita kawaida. Baada ya kijana kuzunguka sana akiulizia nyumba ambayo anaishi mama yake na huyo babake wa kambo, hatimaye akafanikiwa kufika kwenye nyumba hii ambayo imejengwa pembezoni mwa mji. Akabisha hodi, akatoka kufungua mama mmoja hivi, haifahamiki kama ni mama yake ama la. Mama huyo akamkaribisha kijana na kumuuliza nikusaidie nini kijana? Kijana anauliza jina lako ni Itha? Maana nimekuja hapa kumuulizia mama yangu anaitwa Itha, nimeambiwa anaishi hapa. Kusikia hivyo mama akashtuka, moyo ukalia pa, akashikwa na kigugumizi, mdomo umekuwa mzito. Anashangaa mtoto wake ndo amekuwa mkubwa hivi. Wanasemaga damu ni nzito kuliko maji, si ndio? Mama akakataa kata kata kwamba yeye sio Itha, japo sio kupenda kwake, ni hali tu ya maisha, akisema akubali tu kuwa ni yeye.
Mambo yote yanaharibika, maana alishaga mwambia mume wake kwamba hajawahi kuzaa. Mara ndani sauti ya mumewe ikasikika ikiita Itha. Ni hapa ndipo ukweli ukawa bayana. Mtoto kashajua huyu ni mamake, lakini mamake inaonekana hamuhitaji mtoto. Mama kaumbuka mchana kweupe na wachawi wanashuhudia. Sura imemshuka kama paka mwenye mawazo. Alitaka kuficha lakini uongo wake umemsaliti. Kwa aibu akaingia ndani akafunga mlango huku mtoto amebaki ameduaa tu. Anajiuliza mamake amepatwa na nini? Hivi ni mamake kweli au mbona ana moyo mgumu kaa jiwe? Lakini pia anajiuliza kuhusiana na wale ambao waga wanasema nani kama mama. Hivyo anakuwaga na akili kweli au anakuwaga wamekunywa wanapoongea maneno hayo? Kijana akaamua tu kuondoka. Ni kwa sababu hata neno la Mungu linasema usiwe kwazo la namna yoyote ile kwa mwenzio. Kama kijana angeendelea kubaki pale, basi lazima mamake angekwazika na kuhisi mwanae amekuja pale kumharibia ndoa yake na maisha kiujumla. Hivyo mtoto akaamua tu kuondoka na kumwacha mamake aendelee kuenjoy maisha. Akiwa kama mtoto inamuuma kuona alikataliwa na mzazi wake akiwa mdogo na saizi tena amekataliwa wakati ameshakuwa mtu mzima. Huwa anasikia wivu pale ambapo anasikia wenzake wanaita mama na wakati hana hata mama wa kumuita mama. Mawazo imemjia mpaka anashindwa afanye nini. Suluhisho pekee ambalo ameliona ni bora kujiua tu. Anasubiria gari lije lifakamie likamgonge tu afe. Ile linakuja tu akatoka mbio alipalamie. Lakini kwa sababu Mungu sio Athumani wala mzee Makomeo, akamuepusha kijana na mauti. Dereva aliyotaka kumgonga akageuza na kuanza kumfukuzia kijana. Amekasirika baada ya kuona kijana anataka kumsababishia matatizo. Kumbe ni ule mzee ambaye alimpatia lifti muda ule wa kwenda. Mzee anamsimamisha kijana, lakini kijana hataki, maisha yameisha mkinai. Mzee akatumia busara zake kumuomba kijana apande kwenye gari ili amsindikize mpaka maeneo ya kwao. Kijana akapanda akawa anaondoka. Mzee anamwambia kijana, kuna maisha kuna mapito mengi, na wewe hilo ni pito lako, hivi hakupasa ulishinde, na wala uko peke yako ambaye unapitia magumu hayo. Kama ningesema nikusimulie mapito yangu, lazima uachame mdomo kama umeiona ya mbaluti. Mzee kampatia kijana maneno ya kumfariji mpaka kijana amebaki anatabasamu tu. Akaamini kumbe maisha yanawezekana bila kujiua na yanaanzia kwake. Akashuka kwenye gari na kwenda zake nyumbani. Na huu ndo mwisho wa Dubwana Hili. Chao.